Wenzao wa Kenya Kwanza kukoma kutoa matamshi ya chuki na ukabila, wakisisitiza kuwa licha ya hayo wataendeleza kampeni za amani nchini. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu David Muthoka, vigogo wa muungano wa Azimio sasa wanataka idara ya polisi kumkamata na kumfungulia mashtaka mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria kwa kile wamesema ni kuchochea ukabila humu nchini.
Pitapita za msafara wa Azimio la Umoja katika kaunti ya Nairobi ziliingia siku ya nne Jumamosi, huku kikosi cha muungano huo kikitua katika maeneo ya Kariobangi Kusini, Umoja Phase 2, Pipeline, Kimondo kwa Ruben na hatimaye Makongeni katika eneo bunge la Makadara. Kampeni hizo zinazojiri siku moja baada ya mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria kutoa matamshi yaliyoonekana kulenga kutia doa ushirikiano wa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga, ziliwapa fursa vigogo wa muungano wa Azimio kumjibu Kuria, wakisema kuwa matamshi hayo yanachochea ukabila nchini.
Moses Kuria kusimama na kumutusi Raila. Kama ugonjwa yake ya mguu imekuja kwa kichwa, aende hospitali. Kama ni mgonjwa, aende hospitali.
Viongozi hao sasa wakimtaka mbunge huyo wa Gatundu Kusini kukamatwa na kufunguliwa mashtaka kufuatia matamshi hayo aliyoyatoa kwenye kampeni za Kenya Kwanza katika kaunti ya Kiambu Ijumaa.
Kwanza tunataka tuombe Inspector General of Police ashike yule jamaa juu ana profile watu, awekwe ndani juu anamaanisha ya kwamba kabila zingine haziwezi kuwa rais wa nchi ya Kenya.
Aidha, kundi hilo lilisema kuwa halitakubali kuvutwa na kuingia kwenye vita vya maneno na mirengo pinzani, wakisisitiza kuwa ari yao ya kubadilisha taifa haitayumbishwa.
Huyo Moses Kuria awache kujificha huko Gatundu. Sisi hatutamtusi vile yeye anatutusi. Tutamwombea Mungu ambaye alimponyesha hiyo miguu yake wakati ilichomeka, aponyeshe mdomo yake na roho yake.
Viongozi hao wa ODM vilevile waliendelea kumpigia debe kinara wao Raila Odinga kwenye kinyang'anyiro cha urais, wakisema kuwa katika siku zake 100 za kwanza mamlakani, Wakenya watajionea mabadiliko.
Tunajua yule mtu ametupigania, tunajua yule mtu amesimama na Wakenya kwa miaka mingi, na huyo mtu ni Raila Amolo Odinga.
Baba anaweza, baba ako na Baba Care, baba ako na shilingi 6,000 ya vijana, baba ako na mama single mother wa Nairobi, baba ako na wewe, simama na baba uone amani Nairobi.
Baba amesema lazima apunguze gharama ya maisha hapa Kenya na haswa hapa Nairobi. Sisi Waluhya tunalia bei ya unga lazima irudi chini. Tunataka bei ya mafuta irudi chini. Tunataka baba aweke pesa kwa mfuko wetu tuweze kulipa rent kwa sababu maisha imetulemea.
Juhudi hizi za kuhakikisha kuwa ubabe wa Odinga katika kaunti ya Nairobi unasalia na hata kuongezeka zikijiri siku 142 kabla ya kinyang'anyiro cha tarehe 9 Agosti. Baada ya kunadi sera katika maeneo bunge matatu hii leo, msafara wa Azimio la Umoja hiyo kesho unatarajiwa kutua katika maeneo bunge ya Embakasi Kaskazini, Ruaraka na Mathare. David Muthoka, TV47 Pipeline, Nairobi.